Hilo ndio lango kuu. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha katika video hii ambapo ninapoadhimisha miaka 5 ya upadre, kwa maana kwa nakumbuka, nafanya kumbukumbu ya upadrisho wangu. Nilipadrishwa tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2015. Kwa kufanya mahesabu tayari na miaka 5 katika utumishi, na napenda kumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo. Sasa nikiwa katika kumshukuru Mungu kwa zawadi hii, leo nimeamua nifanye hija katika kanisa la kwanza kabisa. Napenda kufanya hija katika kanisa mama la makanisa yote ya Roma na kanisa mama la makanisa yote ulimwenguni, makanisa Katoliki. Ni kanisa ambalo ni la zamani zaidi kwa hapa Ulaya Magharibi, ambapo basi linafahamika pia kama mama wa makanisa yote ya Roma na mama wa makanisa yote ya ulimwengu, hasa makanisa Katoliki. Kwa hiyo ninapoadhimisha miaka 5 nikasema nikushirikishe ndugu Mkristo ambao umekuwa ukinifuatilia katika video zangu za tafakari, kuweza kutambua pia chimbuko la makanisa yetu ya Kikatoliki tulionayo, yote yalianzia hapa, kama nitakavyoelezea kwenye historia tukavyotembelea hili kanisa na hata ndani tuweze kulitazama. Cha muhimu tu kutambua mwaka huu unapoadhimisha kumbukumbu yangu, naadhimisha katika ile hali ya ambayo si ya kawaida. Unaona niko na barakoa. Kwa hiyo siadhimishi kwa shamra shamra kama miaka mingine. Ni bado tuna tatizo la corona huku na tahadhari zote tunapaswa kuzichukua. Basi napoadhimisha miaka 5 ya upadrisho, napenda kumwomba Mungu apitishe mbali basi janga hili liweze kupatiwa suluhisho, litokomee kabisa, ili wanadamu waweze kurudi katika shughuli zao za kawaida za kumpenda Mungu, kumtumikia, kumcha na kumtukuza. Katika utumishi, kumtumikia Mungu unaanza na kwa wanadamu wengine. Sasa corona ikiendelea kuwepo inafanya watu wasitimize wajibu huo wa Kikristo. Kwa hiyo tunaomba Mungu corona iishe ili watu warudi kwenye shughuli zao za kawaida, ambao katika kuwatumikia watu wengine wanakuwa pia wanamtumikia Mungu. Basi karibu sasa katika video hii tuweze kufuatilia kwa karibu historia ya hili kanisa ambalo kama nilivyosema ni la kwanza kabisa katika historia ya makanisa ya Kikatoliki hapa Roma, au makanisa ya Kirumi ya Kikatoliki. Tuseme kwamba kabla hili hayakuwepo makanisa mengine ya Kikatoliki, ni la kwanza kabisa. Ndio maana ni mama makanisa yote ya hapa Roma, mama makanisa yote ya ulimwengu, lakini pia la zamani zaidi katika Ulaya Magharibi. Sijui kama wengi mnafurahia kufuatilia kitu kama hiki, lakini ni vizuri kujua pia hata mizizi ya imani yetu ya kusali kwetu kanisani kulianzia wapi na mambo yalikuwaje. Basi ungana nami katika video hii tuweze kuona kwa pamoja hali ilivyokuwa na ilivyo kwa sasa. Muonekano wa nje wa kanisa hili la Kipapa linaloitwa Mtakatifu Yohani Laterano. Ni kanisa ambalo limewekwa wakfu chini ya kwanza kabisa Yesu Kristo Mkombozi, alafu basi chini ya waombezi watakatifu Yohani Mbatizaji na Yohani Mwinjilisti. Kwa watakatifu wote wawili ndio tuseme ndio kama wasimamizi wa kanisa hili la Kipapa la Roma, ambalo pia ndio cathedral ya Roma, au tuseme ndio kanisa la kiaskofu la hapa Roma. Askofu wa Roma tunafahamu ni Baba Mtakatifu, na kwa hiyo hili ndio kanisa lake hasa la kiaskofu. Hapa ndiko kilipo kiti chake cha uaskofu kama askofu wa jimbo la Roma.
Japokuwa anaishi kule kwenye kanisa la Mtakatifu Petro au tuseme kwenye makao makuu ya kanisa Katoliki, lakini kijimbo hili ndio jimbo lake, ndio kanisa la jimbo lake, ndio cathedral yenyewe hii, ndio kanisa la jimbo. Na kama nilivyosema, naukaribisha ili tuweze kuona historia kidogo ya kanisa hili. Kwa upande wa kulia, kama mnapaona pale upande wa kulia magari yanapita hapo chini, kuna ngazi inaitwa ngazi takatifu. Hapo tutatafuta siku tuje tuiongelee kuhusu ngazi takatifu ilifika fikaje hapa. Inahusiana kabisa na historia ya kanisa hili. Kwa hiyo karibu tuendelee ndugu mfuatiliaji, historia ya kanisa hili la Mtakatifu Yohani Laterano, au basi liliwekwa chini ya watakatifu wawili, Yohani Mbatizaji na Yohani Mwinjilisti, na pia Kristo Mkombozi, Kristo Mkombozi. Ndugu zangu katika Kristo, kanisa hili lilijengwa mahali hapa. Historia yake linatuonyesha tu ni wakati ilipowekwa wakfu, iliwekwa wakfu mwaka 324 baada ya Kristo. Manake kwenye karne ya tatu mwishoni kuelekea ya nne ndipo kanisa lilivyowekwa wakfu hasa kwa Kristo Mkombozi, na baadaye basi chini ya Yohani Mbatizaji na Yohani Mwinjilisti. Kwa nini Kristo Mkombozi? Kwa kadiri ya historia inasema kwamba aliyekuwa mfalme wa kipindi hicho wa ufalme wa Kirumi au Roman Empire, aliyekuwa mfalme kipindi hicho yani Konstantino wa kwanza, tunaambiwa kwamba baada ya kuwa ameshinda vita kwa kutumia msalaba, ndio maana unaona Kristo kule juu inaonekana kwamba ni Kristo Mkombozi, manake msalaba kama ishara ya ukombozi. Baada ya kutumia msalaba kwenye mojawapo ya vita alizoenda na kushinda, historia inasema kwamba aliamua kufanya kitu cha maana kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alimsaidia kuweza kushinda vita na kuweza kuonyesha msalaba kama ishara ya ushindi, sio ishara tu ya mateso na dhihaka, bali ishara ya ushindi. Na ni kweli msalaba tunafahamu ni ishara ya ushindi, kwa sababu kupitia msalaba kuna ufufuko, na baada ya ufufuko basi wote tumekombolewa. Kwa hiyo akaamua kwa ajili ya kama kumbukumbu na kutoa zawadi kwa Yesu Kristo, kuiliweka eneo hili lijengwe kanisa ambalo litakuwa chini ya Kristo Mkombozi. Ilikuwa inaitwa Lateran Palace kipindi hicho, lakini ilikuwa chini ya mke wake Konstantino wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Fausta. Yeye alipata ili eneo kama urithi kutoka kwa mtu alikuwa anaitwa Maxentius, jina lake jina gumu kulikumbuka, lakini basi alipata kama urithi, na alipoolewa kama mke wa pili kwa Konstantino wa kwanza, basi alikuwa ndiyo mmiliki wa ile eneo, na kwa sababu alikuwa ni mke wa Konstantino wa kwanza, basi eneo lilikuwa pia la Konstantino, na Konstantino basi akaamua kulitoa eneo hili kwa ajili ya kujengwa kanisa hili ambao ni la kwanza kabisa katika historia ya Ukatoliki hapa Roma. Tuko karibu kilomita 4 na kitu kutoka makao makuu ya kanisa Katoliki, yani kule St. Peter's, au tuseme kule kwenye Basilica au kwenye kanisa la Mtakatifu Petro, kwenye viwanja vya Mtakatifu Petro na Vatican kwa ujumla, tuko kilomita 4. Kwa ni nje kabisa ya city center, ni nje kabisa ya mji kati. Na alijenga huku kipindi hicho, anasema kwa sababu pia kuondoa usumbufu kwa sababu kipindi hicho kuna mahekalu mengi sana ya miungu mbalimbali hapa Roma, ndio kutokuchanganyikana na imani za watu, basi wakaamua kujenga pembeni ili kutokuwa Na mtafaruku kati ya watu. Kwa akalijenga huku pembeni, ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa ni mali ya mke wake, akaitoa kwa ajili ya kanisa, na kama nilivyosema ilikuwa ni shukrani kwa Mungu kwa kuweza kushinda vita, akitambua kwamba Kristo Mkombozi ndiye aliyemuongoza. Sasa wengi wanasema pia katika historia Mtakatifu Konstantino wa kwanza, baada ya kuona kwamba kuna haja ya kuwaunganisha Wakristo na utawala wake ili utawala wake uwe na nguvu zaidi, akaamua ajenge kanisa la Wakristo ili Wakristo kwa kuwa watakuwa na kanisa lao watakuwa wanashirikiana zaidi na mfalme ambao ni Konstantino wa kwanza, na hivyo kisiasa angekuwa vizuri zaidi. Kwa wengi wanasema kwamba mojawapo ya mbinu au malengo yake yalikuwa ni kuweza kuwa na nguvu ya kisiasa kwa sababu ya kuwaunganisha watu wa ufalme wake, hasa Wakristo ambao walikuwa wametengwa, walikuwa wananyanyaswa kwa sababu ya Ukristo na kadhalika. Akaona kuna haja ya kuunganisha Ukristo na ufalme wake, hivyo kisiasa kuwa na nguvu zaidi. Wanasema wengi hiyo ilimsaidia sana baada ya kugundua katika ufalme wake, yani katika ile eneo lote la ufalme wa Kirumi, Roman Empire, Wakristo walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo sasa kukosana na Wakristo au kuwa na mtafaruku na Wakristo ulikuwa pia ni kufanya ufalme uyumbe. Kwa hiyo akaamua kufanya kitu kama hiki kikubwa kwa Wakristo na kitu kimuhimu sana kwa Wakristo, ili Wakristo waungane naye, washikamane naye na ufalme wake uweze kuwa na nguvu, usiyumbe. Mengine ya historia tutayaongea pia ndani, kwa sababu hapa nje kuna jua kweli. Ngoja basi tuingie kule ndani alafu tuongee mengineyo. Huu ndo mlango wa kijubilei ambao unafunguliwa tu wakati wa jubilei. Kama ilifunguliwa mara ya mwisho mwaka 2000. Sawa, tasubiria jubilei nyingine tena uweze kufunguliwa. Christus heri hodie semper, Kristo jana leo na daima. Anno Domini. Ndo mlango wa jubilei huo wa ile basilika kuu la kipapa. Ifahamike kwamba hapa Roma kuna mabazilika makuu ya kipapa manne, tuseme matano. Kwa ndugu zangu katika Kristo, ujenzi wa kanisa hili haukuwa wa haraka, ulichukua miaka na miaka. Tunaambiwa kwamba lilikamilika rasmi mwaka 1785. Kabla ya hapo baada ya kuwa imejengwa lilishaharibiwa mara kadhaa. Uharibifu ambao unafahamika kwamba uliharibu mambo mengi sana ulikuwa ni ule wa mwaka 1307 na ule wa 1361 ambapo ilibidi Papa alipokuwa Ufaransa ndio ufanyika uharibifu. Na aliporudi ilibidi akae kwenye bazilika nyingine ambayo tutalitembelea kipindi kijacho kuweza kulifahamu, ambalo linaitwa Santa Maria Maggiore au Bikira Maria Mkuu, akisubiri ukarabati. Kwa ukarabati ulifanyika, lakini ulichukua pia muda. Wakati wanafanya ukarabati huo, Baba Mtakatifu au Askofu wa Roma ilibidi abadili makao na kukaa kule Santa Maria Maggiore ambapo tutapata fursa ya kupafahamu. Kwa hizi ni sanamu za mitume wa Yesu Kristo, na majina yao yako unaweza kuwa mnayasoma. Kwa wale ambao hamjui Kilatini basi ni fursa, mkiona hayo unajaribu kulinganisha na majina unayoyafahamu.
Huyo ni mmoja wapo wa mitume, tushamuona mwingine pale nyuma. Kwa hiyo katika kanisa hili kawaida huko nyumbani kuna kitu naita mwenyekiti wa parokia, mwenyekiti wa jimbo, sijui na nini. Hapa mwenyekiti wa hapa kutokana na historia iliyokuwepo kwa sasa, mwenyekiti wa hapa ni rais wa Ufaransa, ndio mwenyekiti wa hili kanisa la kijimbo. Na hii inatokana na historia ya wafalme wa Kifaransa kwa miaka ya nyuma huko, walishawahi kuwa ndo wenye viti wa hili basilika au wa kanisa hili, na hivyo sasa iko chini ya Macron ambaye ndo rais wa sasa wa Ufaransa huko, ndo mwenyekiti. Nafikiri inahusiana pia na mchango wao katika ujenzi, ukarabati na kadhalika, mambo kama hayo. Ni cheo zaidi cha kiheshima, sio kama cha wenyekiti kama huko kwetu, labda unabidi ahangaike kwenye shughuli za kila siku za kiparokia au za kijimbo. Huyo mwenyekiti wa kiheshima tu, ni title tu tuseme. Lakini hamna uhusiano mkubwa sana na yanayoendelea hapa. Lakini kwa historia ya ufalme wa Ufaransa wamekuwa huyu ndo Mtume Thomas, au Thomas Mtume ambao ndo jina. Tumemwadhimisha juzi tarehe 3 mwezi wa 7 kama mnakumbuka. Hapa kwa hiyo kanisa lote na sanamu kubwa hivi za hawa mitume wa Yesu Kristo. Lakini ndugu zangu katika Kristo, kuna kitu kingine kwenye historia japo hakijathibitishwa, kinaonekana kama kimepikwa vile, lakini kipo kihistoria. Wanasema kwamba Konstantino mfalme wa kwanza huyu Konstantino alitoa kama zawadi kwa Wakristo ile eneo baada ya kuwa ameponywa ukoma, kwamba alimpa zawadi Papa Silvestro wa kwanza kama zawadi baada ya kuwa ameponywa ukoma. Na ukoma huo aliponywa baada ya kubatizwa, maana aliomba ubatizo akabatizwa, na baada ya kubatizwa akawa amepona. Na ili kutoa zawadi akaamua kutoa zawadi eneo hili na kujenga hili kanisa. Wanasema kwamba hizo kwamba ilikuwa ni zawadi kwa sababu ya hilo lililofanyika. Ni habari ambazo hazijathibitishwa bado, za kupika kidogo. Lakini ambazo document ambayo ipo katika historia ndio hiyo kuhusu ile kanisa, document kwamba lilikabidhiwa kwa kanisa kama zawadi ili eneo la Laterano na hili kanisa kama zawadi ya mfalme Konstantino kwa kanisa baada ya kwa yale aliyokuwa ametendewa na Mwenyezi Mungu, na hivyo likawekwa wakfu chini ya Kristo Mkombozi. Ndio maana utakuta mara nyingi daima kuna msalaba ukimaanisha msalaba wa ukombozi, Kristo Mkombozi, na chini ya hawa watakatifu Yohani Mbatizaji na Yohani Mwinjilisti. Sasa tunaambiwa kwamba hizo sio za kweli hizo habari, japokuwa hiyo document ipo na ipo kanisani ili kuuza mmiliki wa ili eneo na kanisa. Hiyo document inasema mmiliki ni kanisa Katoliki na aliyewapa ni Konstantino wa kwanza, bla bla bla, na basi shukrani kwa ambayo mambo Mungu ambayo alimtendea. Wengine wanasema ni za uongo kwa sababu Konstantino alibatizwa toka akiwa mdogo, hakubatizwa akiwa mkubwa. Kwa kuna mambo mengi, lakini baada ya andiko la Milano, Edito di Milano, kanisa Katoliki au Wakristo walipata uhuru wa kuabudu. Hiyo ndio habari ambayo kidogo ina uhalisia. Baada ya Konstantino kusaini ile andiko la Milano kuwapa uhuru wa Kristo kuabudu, na hivyo hata kuwapa maeneo kwa ajili ya kujenga makanisa yao na hata yeye mwenyewe kuwajengea, na sasa kujenga mfano hili hapa kwa lengo hasa la kujiimarisha kisiasa. Kama nilivyosema mwanzoni, alikuwa anajua kwamba akiunganika na Wakristo, Wakristo wakiwa wamoja na yeye kisiasa atakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo malengo yalikuwa ya kisiasa zaidi, no? Lakini hiyo ndio habari ambayo kidogo ya kuaminika, lakini documents zilizopo na kuhusu ile kanisa inasema kwamba ilikuwa ni zawadi kutoka kwa nani mwenyewe, kwa Konstantino. Lakini wanasema si za kweli kwa sababu kuhusu ubatizo wa Konstantino na nini, mambo mengi sio ya kawaida. Inaonekana yamepikwa. Hii ni sanamu ya Yohani Mbatizaji.
Na kuna kaburi chini pale, ni kaburi la Papa Martino wa tano. Kwenye hili kanisa kuna makaburi ya mapapa sita hivi. Ile ni mojawapo ya makaburi iliyoko hapa. Na sanamu ile pale ni Yohane Mbatizaji. Nafikiri unaweza ukaiona kwa karibu. Yohane Mbatizaji. Basi ndugu zangu, kwa hiyo hili ndio kanisa la kwanza kabisa hapa Roma. Bila shaka ilikuwa ni furaha kubwa kwa Wakristo kuwa na uhuru wa kuabudu na pia kujengewa nyumba ya ibada. Huyu ndio sanamu ya Mtakatifu Peter mtume. Kwa hiyo kuna watume wengine wote, kwa hiyo wamezunguka watume wote 12. Na yeye pale ndio altare ya kipapa, hiyo hapo ambayo inaonekana kuna msalaba wa gold juu yake. Hiyo ndio altare ya kipapa, ambayo kwa sababu papa hapa, hili ndio jimbo lake, kama askofu wa jimbo hili ndio jimbo lake na makao yake yako hapa kama nilivyokwisha sema mwanzoni. Kwa hiyo basi kuna legends nyingi, yani niseme hadithi nyingi kuhusiana na kanisa hili. Lakini ukweli ni kwamba liliwekwa wakfu mwaka huu wa 324 baada ya Kristo, na ilikuwa furaha kwa Wakristo wengi baada ya ile andiko la Milano ambalo lilitoa uhuru wa kuabudu kwa Wakristo. Hawakuwa wanaonewa tena wala kusumbuliwa tena. Na kupewa uhuru rasmi, lakini kama nilivyosema malengo yalikuwa ndio hayo ya kujiimarisha zaidi kisiasa. Ni kanisa zuri, ni zuri, ni zuri. Kama kawaida ilivyo mabazilika, kuna kuwa na eneo kubwa la ambapo la kanisa kubwa tuseme, alafu kuna kuwa na vikanisa kwa pembeni. Kwa mfano pale kanisa ambalo linatumika asubuhi kwa ajili ya sala za asubuhi, ni kanisa dogo, na mengine yako pembeni kule na sehemu za kuungamia. Katika bazilika yote hapa Roma ni bazilika ambayo unakuta sasa ina sehemu kubwa ambayo ya misa zile za matukio makubwa na ndogo ndogo, vikanisa vidogo vidogo kwa ndani kwa ajili ya ibada za hapo kwa hapo. Hii ndio ile altare ya kipapa ndugu zangu. Na kiti chenyewe sasa, kiti chenyewe cha askofu wa jimbo hili, ambaye ni Baba Mtakatifu, askofu wa jimbo la Roma, ndio kile pale kinaonekana kwa mbele kabisa. Kuna altare pale pia. Kama inaweza kuonekana, ngoja nikivute kidogo. Hicho hapo ndio kiti chenyewe. Nimevuta sana labda. Hicho kinachoonekana, hicho hapo ni kiti kinaonekana ndio cathedral yenyewe hiyo. Ndio kiti cha askofu wa jimbo la Roma. Na hapa maana hapa ni kwa ajili ya ibada asubuhi, wanasali ibada hapo. Kwa hiyo mara baada ya kuchaguliwa kuwa papa, akishakubali na akishatangazwa, anakuja mara moja hapa kwa ajili ya kuchukua mamlaka ya jimbo la Roma. Lazima aje hapa na hicho kiti lazima akikalie, kwa sababu ndio cha mamlaka ya jimbo la Roma, jimbo la Roma kama askofu wa Roma, askofu wa ile kanisa ambalo ni mama wa makanisa yote ya Roma na ya ulimwengu. Kwa juu mimi sio mtaalamu sana mambo ya art, lakini naweza kuona ni wapo wainjilisti, lakini pia kuna ule msalaba ambao wanasema wameutumia kwa ajili ya kushindia vita, lakini pia kuna hiyo njia nne ambazo chini ya wanyama, ukiona kuna wanyama wa njia nne zinazoshuka, ukiona inawakilisha ile mito minne inayotoka katika hekalu, au mnakumbuka hekalu la Yerusalemu, kunaonekana kuna mito minne. Ni habari zaidi ya ufunuo imechorwa katika mchoro huu. Kristo mkombozi anaonekana pale, alafu kuna Yohane Mbatizaji, lakini pia yuko Bikira Maria, pia yupo Yohani Mwinjilisti, na kawaida. Kwa hiyo wale ambao ni figures muhimu ambao pia wamekuwa reflected katika kitabu cha Ufunuo. Chimbuko letu ni hapa. Kwa hiyo ibada tunazosali Na nini zilianza hapa. Chimbuko letu ni hapa. Kumbuka Wakristo zamani wakati kwa hakuna uhuru wa kuabudu, walikuwa wanaabudia wapi? Walikuwa wanaabudia kwenye nyumba zao, kwenye nyumba binafsi. Watu walikuwa wanajitolea nyumba zao kwa ajili ya kuabudu. Lakini baada ya kupatikana uhuru, basi hapa ndio mara ya kwanza wasali ibada kwa uhuru kabisa na nini. Basi ndio chimbuko la yale ambayo tunayo huko kwetu kwenye ibada za kanisa la Roma au wanaita Roman Catholic. Chimbuko letu ni hapa, ibada zetu zilianzia hapa, za wazi, za kutokujificha kwenye majumba ya watu na kadhalika. Yeah. Kwa hiyo ni kanisa ambalo kwa sasa hivi linatumika pia kwa shughuli zote za ibada za kijimbo, kanisa kuu la jimbo. Kwa hiyo ibada zote za kijimbo, mpadrisho, nini makadhalika, mambo mengi yanatokea hapa, mambo ya ushemasi, sanamu ya Mtakatifu Yohane hiyo, Mtakatifu Yohane mwenyewe hiyo. Kwa hiyo sawa na kusema kwamba lina function kama makanisa yote ya jimbo, kama kule lilivyo jimbo la Dar es Salaam, jimbo la Mbeya, jimbo shughuli zote za kijimbo pia zinafanyika hapa kwenye kanisa la kijimbo. Kuna maofisi hapo huko kwa nje, badala tutapata fursa ya kuona tu kwa nje kwa mbali. Kwa lina function kama majimbo yote tulionao huko nyumbani, hakuna tofauti sana katika utendaji wake. Ni kwamba tu papa ambaye ndio askofu wa jimbo hili hayuko hapa, yuko msaidizi wake mkuu ambaye ni Kardinali Angelo Donatis ambaye ndo anaongoza tuseme kwa niaba. Kuna mambo mengine ambayo yanamtaka awepo yeye mwenyewe Baba Mtakatifu, kwa hiyo anakuwepo. Kule pembeni kama nilivyowaambia ndugu zangu, ni vile vikanisa ambavyo vipo katika kila bazilika. Sanamu ya Mtakatifu Bartolomayo, kwa Kiswahili tunamuita Bartolomeo au Bartolomayo. Sijui tena kama kuna cha kusema kuhusu kanisa hili. Nafikiri nimesema walau. Kwa hiyo tunamshukuru, tuseme tushukuru tu katika kawaida sikukuu hapo inaadhimishwa tarehe 9 Novemba kama sikosei. Novemba huko ndo tunaadhimisha sherehe ya kutabarukiwa kanisa la Mtakatifu Yohani Laterano. Na shukrani za pekee zinamwendea mke wake huyu Mtakatifu Konstantino ambaye alikuwa anaitwa Fausta, ambaye alikuwa na urithi wa ile eneo, alikuwa amerithi ile eneo na kuamua kulitoa kanisa na kuweka historia ambayo mpaka sasa ipo hapa. Ipo hapa. Nilisahau pia kusema katika hili kanisa imehifadhiwa masalia ya ile meza walipokaa Bwana wetu Yesu Kristo na mitume wake kwa ajili ya kula Pasaka, au tuseme kwa ajili ya ule mlo wa jioni, ule wa usiku ule, katika chakula cha usiku chakula na mitume wake ili kuwaaga na kuwa tayari kwa ajili ya kujitoa kufa msalabani. Ile meza waliotumia masalio yake yamehifadhiwa katika ile kanisa. Hatuwezi kuyaona kwa sababu ipo ndani ya museum. Kwa ni kitu cha muhimu kipo hapa. Mtu atakayepata fursa ya kutembelea Roma anaweza akaja kutembelea pia museum hiyo na akaweza kujionea hilo. Kitu kingine ambacho kipo hapa ambacho kinahusiana na Israeli au tuseme basi kule ambapo ni chimbuko la kila kitu ni ile ngazi takatifu ambayo iko hapa nje. Pale ndipo ilipo ngazi takatifu ambayo tutaongelea siku nyingine. Kwa leo tuishie tu hapa. Kama nilivyosema awali, hapa ndio ilikuwa makazi ya Papa, makazi ya askofu wa Roma. Kwa hiyo kulia inaonekana rangi ya majengo ya rangi rangi ndio makazi yenyewe, ndio makazi ya kiaskofu ya jimbo la Roma, ambao kipindi hicho ilitumika pia na Baba Mtakatifu wa Roma. Kumbuka kipindi hicho ilikuwa pale Vatican ilikuwa bado hayajajengwa makazi yaliyopo sasa hivi yanayoishi Baba Mtakatifu. Kwa hiyo alikuwa makazi yake ya askofu ya wa Roma yalikuwa huku. Yale ya Vatican yamejengwa baadaye.
Hii yote huku ni extension ya viwanja vya Laterano ambayo kama nilivyosema mwanzoni ilikuwa ni mali ya mke wa emperor au wa mfalme Konstantino. Kwa hiyo vyote hivi vilikabidhiwa kwa kanisa. Ukiangalia kunapopita, achana huko magari yanapopita tayari huko ni sehemu nyingine, lakini huku kote huku hili ndio ile palace nilikuwa nawaambia ambayo ni makazi ya kiaskofu ambayo imetumika kwa miaka kama makazi ya kiaskofu, na wakati yaliharibiwa, nakumbuka Papa alipokuwa ameenda Avignon huko Faransa, ya makazi yaliharibiwa, aliporudi ilibidi akaishi kwenye makazi ya Santa Maria Maggiore, Basilica ya Santa Maria Maggiore. Kwa hiyo basilika hii ikawa tena sio makazi kwa muda mpaka isubiri ukarabati. Wafalme wa Ufaransa wamechangia sana katika ukarabati wa kanisa hili, makazi haya na kadhalika. Nimeshawaambia kwamba hata wazee wafalme wa Ufaransa walikuwa kama wenye viti hivi wa haya makazi ya kiaskofu na hili basilika la Yohani wa Laterano au basilika la Mtakatifu Yohani Mbatizaji na Yohani Mwinjilisti, ambao pia ni kanisa ambalo liko chini ya Kristo Mkombozi, Yesu Kristo Mkombozi. Kwa hiyo haya huko ni makazi ya kiaskofu. Kwa chini kule kuna chuo cha Laterano, kwa chini pale kushoto ukiingia unaingia kwenye chuo kikuu cha Katoliki, tuseme cha kanisa Katoliki kinaitwa Lateran University. Kipo hapo hapa tu, ni upande pale chini mwishoni pale kulia, mwishoni pale kushoto, ndo kilipo chuo chenyewe. Vinginevyo haya ndio makazi yenyewe basi, na ile bado ni kanisa ambalo linaendelea kwa kule mbele, na haya ndio ilikuwa makazi ya kiaskofu, hasa askofu wa Roma. Kuna mnara hapa wa Konstantino, wa mfalme Konstantino, unaelezea hizo habari za mtakatifu za mfalme Konstantino ambaye basi ndo alitoa eneo hili kwa ajili ya kanisa baada ya ile andiko la Milano kuruhusu uhuru wa kuabudu, wa kusali kwa Wakristo wote. Na kama nilivyosema, basi malengo yake yalikuwa ya kisiasa zaidi, japokuwa katika baadhi ya hadithi za kale zinasema kwamba alikuwa ameongoka na alikuwa anataka kumpenda Mungu na alitoa zawadi kwa Mungu kwa sababu aliponywa ugonjwa na mambo kama hayo. Lakini basi ukweli ni kwamba aliruhusu uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuwepo makanisa, sehemu za kuabudu bila shida kwa Wakatoliki. Na ndio maana anasema hili ni kanisa mama, kwa sababu baada ya hili basi yamekuwepo makanisa mengine mengi kwa lengo hilo hilo. Tumshukuru Mungu basi kwa hilo jambo la kihistoria kutoka kwa Mfalme Konstantino, ambao kupitia kwake basi makanisa yameenea popote duniani leo, lakini ilianzia hapa hapa mfunguko wake. Niwatakie kwa hiyo ni furaha iliyoje kwa siku hii ambayo naadhimisha hii sikukuu yangu ya upadrisho, tuseme anniversary ya upadrisho, kumbukumbu ya upadrisho, kutembelea basi kanisa hili mama, ambapo mambo yote yalizaliwa hapa. Tuseme watu wa kwanza kupadrishwa waziwazi bila kificho walipadrishiwa hapa kwenye kanisa. Kwa hiyo kuadhimisha sikukuu hii au kumbukumbu hii ya upadrisho miaka 5 ya utumishi katika meza ya Bwana ni jambo la kumshukuru Mungu, jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Na nafikiri Mungu ni mkuu, ataendelea kuniimarisha katika utumishi wake, na nafikiri kwa ukubwa wake siwezi kumwangusha.